Kazi moja ya msingi sana. Wakati mwenyekiti amekamatwa yuko jela sasa, wakati ndio Join the Chain inaanza, ikabidi Lissu awe anasafiri. Lissu asafirishwe kwenda labda ni Ujerumani kwenda kuongea na international donors kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti atoke. Kuna mjinga huyu mpuuzi huyu nimesikia jana anasema kwamba hawa watu walikuwa wanakusanya pesa Join the Chain kumfanyia mapinduzi Lissu. Kimsingi network zetu zilisaidia hata diaspora walichanga fedha ya kumpeleka Lissu Washington, ya kumpeleka Lissu Ujerumani, Uingereza. Na mimi vikao vyote alivyokuwa nakwenda Lissu nilikuwa nahudhuria kwa njia ya online, tunaongea na senators kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti wetu atoke jela. Mimi nimefanya vikao Lissu akiwa Marekani, tumefanya na State of Department. Lissu amefanya vikao Ujerumani, amefanya na tulikuwa tunamempower. Unampa ticket, unampa accommodation, anapokelewa, anakwenda kukutana na serikali za kule. Tunalalamika kuhusu mheshimiwa mwenyekiti wetu. Join the Chain ikaenda, imeenda, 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 imeenda. Hela zikaanza kuingia. Kuna wakati Join the Chain ilikuwa inakusanya average kwa siku milioni 8. Nikasema hii momentum tukiweza kuenda nayo kwa mwaka mzima ama miezi 6, unaongelea habari ya pesa nyingi, unaongelea habari ya bilioni 3 kwa mwaka. Lakini mimi mawazo yangu yakawa sasa, Join the Chain ikipata pesa 10% tu ndio iende kwenye matumizi ya chama, 90% ama 80% ya hiyo pesa iendelee ku roll up, yani watu watembee, wakina Pambalo watembee, Bawacha watembee, waendelee kufanya registration, watu waingizwe. Tukatengeneza mpaka form mbalimbali za kuregister watu. Nikatoa maelekezo kwamba itengenezwe miamvuli iende pale Mlimani City, waajiriwe watu, sio lazima wawe makada wa Chadema, waajiriwe watu ambao ni corporate ladies, corporate young men, wakae pale waelezee falsafa ya Chadema. Wakiwa registered, mtu mmoja akisema atatoa shilingi 1000, mwingine akasema atatoa shilingi 10,000, huyu aliyesema shilingi 10,000 amekava watu 10. Kwa hiyo kimsingi hauhitaji watu milioni 1 kupata bilioni 1 kwa mwezi, unahitaji watu 300,000. Database hiyo kipindi hiyo database ya Chadema, nikiwa nimeomba database ya Chadema, tulikuwa na majina wakati wa Chadema ni msingi karibu majina milioni 7. Nikamwambia, nikaambiwa nimtafute Salum Mwalimu. Nikamwambia naibu, naomba yale majina database ya Chadema yote tunataka tuwatengenezee strategy ya kuwapiga, ya kuwapelekea bulk SMS. Tukasema tukipeleka message kwa watu milioni 7 au milioni 5, tukapata response ya 15% ya watu ni watu milioni 1. Alafu katika watu milioni 1 tukasema tena tukapata response ya watu za kuchangia dola 1000 moja ya 50% ya watu milioni 1, watu 500,000. Nikasema katika watu milioni 7 hatutakosa watu 500,000 watakaweka commitment ya 7% ya kuchangia. Yale majina ya kupatikana. Kwa ndio nikasema lazima sasa tuanze kutafuta majina mengine sasa. Ndio nikasema hapa ili majina mengine yapatikane, magari lazima yaingie barabarani. Kwa maana yake ni miundombinu itengenezwe kwamba vijana wapewe, watu maarufu watembee. Hakuna kitu kingeitoa Chadema kwenye umaskini kama ile process. Nilifanya kwa akili zangu zote. Huyu alikuwa Canada huyu. Haingii kwenye mkutano wowote wa kimataifa. Nakwambia. Wowote wa kimataifa. Sasa sijui alikuwa anafanya wapi kazi. Wowote. Hafanyi shughuli yoyote ya chama. Kelele tumepiga maandamano yaliyofanyika Marekani. Mimi nilikuwa ni one of the leader ku organize. Nasema jamani, ifike mahali tutengeneze department ya foreign nzuri nje za nchi. Europe, wapi wapi. Mimi nilikuwa nafanya hivyo vitu. Huyu boy alikuwa yupo tu, sio anakula baga, sio anapiga picha kwenye barabara, yupo tu. Yupo tu. Maandamano tukataka tufanye maandamano London kuweka pressure ya mwenyekiti kuachiwa, tukafanikiwa kufanya maandamano wapi? Diaspora wakafanya maandamano Marekani. Hawa diaspora leo waliofanya maandamano ya mwenyekiti aachiwe wakamfuata Samia katika ubalozi wa Tanzania. Wakaenda United Nation, kwenye building ya United Nation. Hawa watu leo wanaambiwa walishiriki pamoja na Lissu mkakati wa kumfanya. I mean, haya maneno ni ya kipuuzi. Na ndio maana ni muhimu huyu mtu akajifunza kutokwenda kwenye presi akiwa amekunywa pombe. Yanaumiza sana. Yaani unajua unapotoa commitment ya kitu kwa moyo wako wote, alafu unasema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano Mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine, mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani una wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania? Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kurudi Tanzania? Ndio maana Mheshimiwa Lissu alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba ili tuongee na turudishe nchi kwenye mstari, Mbowe kwanza atoke jela. Na Lissu hakurudi Tanzania mpaka Mbowe alipotoka wapi? Jela. Mimi sikurudi Tanzania mpaka Mbowe alipotoka jela. Sikurudi Tanzania mimi. Kwa sababu hofu, Mbowe alipokamatwa kwa kesi ya ugaidi, hofu ilikuwa ni kubwa. Hofu ilikuwa ni kubwa. Hivi ukirudi Tanzania ukaunganishwa inakuwaje? Miaka 30 hivi ni kweli ama sio kweli? Ni kitu gani kinaendelea? Tukaanza pressure international, organized demonstration. Ongea na watu Uingereza usiku na mchana. Huyu boya yupo tu. Alikuwa hajui hata kinachoendelea. Hajui hata, sijui kama hata anajua kuingia Clubhouse. Hajui. Huko Twitter Space wakina Maria walikuwa wanafanya kazi kubwa. Kesi ya mwenyekiti ilikuwa ikiendeshwa, watu tukatengeneza mpaka kitendo cha kutranslate ile kesi kwa Kiingereza, ushahidi unavyoendelea. Wa diaspora wanaandika barua, tunawaambia andikeni barua, pelekeni kwa wabunge wenu, ma senators, tutengeneze international pressure mwenyekiti aachiwe. Huyu boya anakuja leo anasema eti kwamba kulikuwa kuna mpango wa kumpindua. Umpindua mwenyekiti. Sasa mwenyekiti tayari alikuwa ameshapinduliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, amewekwa jela. Sasa unampindua kwenda wapi? Mwenyekiti akiwa jela, Lissu alikuwa makamu mwenyekiti. Na katiba yetu inasema nini? Katiba yetu inasema hivi, kama mwenyekiti hayupo, anayekaimu ni nini? Sasa namna nzuri ya kumpindua mwenyekiti ilikuwa ni sisi kukaa kimya ili mwenyekiti afungwe. Si yuko jela? Si yuko jela? Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka majina yetu GoFundMe, picha ya Maria. Maria kama activist ametumika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Tukaraise karibu $16,000 kule. Wakina Pambalu wanajengewa fedha kwa ajili ya mikutano. Bawacha wanataka sijui fedha kwa ajili ya maandalizi ya maandamano kwenda kwenye jengo la ubalozi wa Marekani. I mean, wanakuwa supported kutoa pressure. Huyu boya yupo tu, hajui kinachoendelea. Sasa Lissu anaogopa kurudi Tanzania. I mean, kwa akili ya kawaida hata waandishi wa habari wajinga kama hao wanapowaita msiende, na nyinyi mnajizalilisha, na wahakikishia mnajizalilisha. Mtu anakuambia hao na mimi nilikuwa kwenye huo mpango upi sasa? Upi? Mimi nakaaje? Yani upi yani? Huyu kijana ana bei. Huyu kijana, yani huyu kijana akienda jela kwa mfano. Na ana bei huyu kijana. Ana bei. Ana bei. Wewe niambie uongo kama huo unasema mimi, hebu niambie courage ya kusema uongo mkubwa kama huo. Kwamba yani Lissu anampinduaje mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo? Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama. Na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwepo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hao wanataka tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huko ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikiunguruma, kimsingi ndio maana alisema hastahili kuwa mwanachama wa chama hichi kama chama hichi kinaamini katika values. Kwa sababu issue ya msingi katika utawala wa nchi sio chama cha upinzani kushika madaraka. Kinashika madaraka na watu wa quality aina gani? Kwamba hao watu wakishika madaraka wanaweza wakatransform mindset za nchi. Kwa sababu ndugu zangu waandishi wa habari, hata mkishika madaraka na chama cha upinzani, kama mindset zao haziko transformed, kama mindset zao wanaoshika madaraka haziko transformed, matokeo mtakaopata yanaweza yakawa ni mabaya kuliko matokeo mnayopata sasa kutoka chama tawala.
Kwa mfano, kama msingi wa uchaguzi wa chama unajengwa katika corruption, yani unajengwa katika rushwa, yani kama msingi wa chama unajengwa katika rushwa, hao watu hawako kwenye power, hatuko kwenye power. Maana yake ni kwamba chama hiki lazima kiseme, na sisi tunashinda kesho kutwa na Mheshimiwa Lissu. Tunashinda, tunasema hivi, tunashinda. Uchaguzi tunashinda. Tunashinda kabisa, tunashinda, tunashinda, tunashinda. 100%. Lazima waseme hivi kwamba hawa wajumbe kwa mfano na hawa viongozi wa Chadema, Fan Central Committee ya Chadema ndio kitakuwa chombo kikubwa kinachosimamia chama na serikali. Sababu chama kinaposhika dola, yani serikali inaposhika dola kwa chama fulani, ile serikali inakuwa inasimamiwa na chama cha siasa. Sasa kwa mfano, una watu waongo waongo, una watu ni corrupted, mmejenga misingi hiyo, wao watu wakiwa wakuu wa wilaya, wakawa wakurugenzi, wakawa makatibu wakuu, kwa sababu msingi wa wao kupatikana mpaka kuja kuchukua utawala ulikuwa basically hauna values. Maana yake ni kwamba mtakuwa na nchi mbaya sana. Ndio maana wanachadema, wajumbe na viongozi wote kuanzia kata wawe na wivu ya kwamba tuta protect values zetu kwa gharama kubwa sana. Mimi ningekuwa mbunge elfu mbili na kumi na ningetaka kuwa mbunge, ningekuwa mbunge 2020. Ningekuwa mbunge, ningeenda CCM kama alivyoenda Silinde, kama alivyoenda Mole. Mwenyekiti Mbowe angetaka kuwa mbunge, angekuwa mbunge. Lissu angetaka kuwa mbunge. Lissu leo akitaka kazi serikalini akasema anakwenda CCM, anaweza akapokewa, anaweza akapokewa. Hapo anaweza akamfufua mpaka Mkapa hajampokea Lissu. Kabisa, nakuhakikisheni. Kwa issue hapa wala sio kazi ya ubunge. Issue hapa ni bora chama cha siasa kichelewe kufika malengo yake ya kuchukua dola, lakini kifanye kazi moja ya msingi, kutengeneza character na values za wanachama wake wanaoamini. Ukishakuwa na jamii kubwa ya watu wenye values, ambao tatizo hilo naliona ni kubwa nchini sasa hivi. Inawezekana Chadema ikashika nchi ama chama chochote, lakini kama hawa watu fundamentally sio believers wa values na character, sio watu wanaochukia corruption, wakishashika power, mnaona wakina Makonda mnawasema, mnaona wakina Chalamila mnasema, kwenye vyama vya upinzani kuna watu wabaya kuliko wakina Chalamila, ni kwa sababu hawajashika power. Ukiona hizo character assassinations zinazofanyika mtandaoni ni zaidi ya mtu kukupiga bunduki. Huyo mtu anayefanya hiyo character assassination akiwa mkuu wa mkoa atakuwa na majeshi, atakuwa na RPC, anaweza akafanya vitu vya ajabu sana. Kwa mimi nafanya utangulizi huu ili mjue kabisa kwamba tunapita katika riski kubwa kwa kiwango gani. Sasa huyu ni huyu kwanza ni mwenyekiti wa kanda, mjumbe wa kamati kuu. Alafu anagombania nafasi ya makamu mwenyekiti ambaye anakuwa mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ndani ya chama. Anakuja anaongelea habari ya Join the Chain. Na alivyokuwa anaiongea, mimi nilivyomsikiliza nikasema no, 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 no. Honest kabisa nikasema nitafanya jambo moja. Nikampigia mke wangu simu, nikamwambia hebu ukipata nafasi wiki hii, weekend hii, hebu uende ukaonane na mke wa Wenje, muongee kuhusu Wenje. Ikiwezekana mfanye muwe na siku za maombi kama mtakubaliana. Wamshauri jambo moja, kwenda kwenye press conference umelewa ni jambo hatari. Ni jambo hatari kabisa. Na kwa sababu nafikiri anahitaji confidence ya kuongea, kwa sababu anaenda kuongea uongo. Join the Chain kwanza, genesis yake ni nini? Join the Chain mimi nilianzisha nilipovuliwa ubunge. Na Join the Chain nilianzisha kwa sababu mimi niligombania ubunge mara kwanza mwaka 2005 nikiwa na miaka kama 28. Kwa wakati naanzisha nilipata taabu sana kwenye kugombania ubunge, kwa sababu hakuna mtu alikuwa na beliefs kwa young boys those days. Hakuna mtu alikuwa na belief kwa vijana. Kwa nilifanya kazi ya kampeni kwa nguvu sana nikiwa na chama cha TLP. Nilikuwa nabandika picha usiku na mke wangu. Nilikuwa natangaza saa nyingine matangazo ya mkutano wangu mwenyewe, naingia kwenye gari, nainama hivi kwenye taxi, nabadilisha sauti, naweka megaphone nje, nabadilisha sauti, na marehemu Mawazo alikuwa ananisaidia kazi hiyo. Usiku nakwenda nabandika picha mwenyewe na mke wangu saa 8 usiku anachanganya ngano, ananipa stuli, nabandika picha. Kwa sababu budget wakati mwingine zilikuwa hazitoshi kusambaza pesa kila mahali. Kwa vile ambavyo mnaweza mkafanya nyie, mnafanya nyie. Baada ya kushinda ubunge, Nikawa nafikiria nasaidiaje, nikawa nafikiria kama mbunge, nikafanya kazi ya harakati kubwa sana nchini 2010 mpaka 12, na nika inspire vijana wengi sana. Nikaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain maana yake ni kwamba majimbo yote ambayo ni yako jirani, kwa mfano Kilimanjaro, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, wale vijana ambao wanaonesha interest za kuwa wabunge wakutane kwenye pools moja, alafu wanakuwa wanaunganisha mnyororo. Kwa mfano mimi Lyenda ni mgombea ubunge wa Mwanga, lakini Lyenda hawezi kufanya operation pale kwa mwezi. Akitaka kufanya operation jimbo lote kwa yeye mwenyewe itamhitaji mwezi mzima, na hiyo pesa atakuwa nayo. Lakini Lyenda akachukua na wagombea wengine ubunge watatu watatu katika mkoa wa Kilimanjaro, wakuta kila jimbo la watiania wawili, maana kama ni majimbo 9 unakuwa na watiania 18. Wakichanga shilingi 300,000 300, milioni 5 400,000, wakisema sasa tunavamia jimbo la Lyenda, alafu wanagawana kata, kujenga mtandao wa chama, kujenga matawi, wanaweza wakamaliza jimbo moja kwa siku moja. Ndivyo genesis ya Join the Chain ilikuwa hiyo. Niliita vijana nyumbani kwangu, akina Kilewa walikuja, tukafanya party, tukachoma nyama, na nikawaambia mhitaji pesa kwa wabunge, mnahitaji determination, courage na faith kwa wabunge. Na tukaanza kufanya na mfano wa Join the Chain. Na mfano wake ni kwamba nikasema tunaacha wallet nyumbani. Kilewa nakumbuka hii. Tunaacha wallet nyumbani. Tunatakiwa tutoke Arusha mpaka Chato, tunafanya mikutano barabarani humu na kuongea na watu. Wakasema itawezekanaje? Nikaambia tutafute mafuta ya kutoka hapa mpaka Babati. Babati tutafute network ya kutupeleka Singida. Singida Nzega. Tulifika Chato. Mimi, Kileo na marehemu Mawazo. Nikamwambia guys you can. Tulivyorudi tukafanya function, tukanunua mpaka na vyombo. Tukaanza kuroll Join the Chain. Mimi 2015 wa 10 namaliza ubunge, namaliza ubunge, nikawa niko inspired kwamba watu vijana wakiwezeshwa, watu wakiwezeshwa, wakipewa angalau I mean formula ndogo ndogo wanaweza wakashinda ubunge. Arusha ndio inaongoza kwa kufanya matokeo classic, ilikuwa inaongoza kufanya matokeo classic kwa ajili ya kujengea watu uwezo. 2015 Heche nilimpa pikipiki ya kwenda kufanya kampeni, Ben Kigaila nilimpa pikipiki, Professor Jay nilimpa pikipiki. Niligawa pikipiki 10 kwa wagombea mbalimbali vijana ambao walikuwa wanakwenda kugombania ubunge. Na kwenye jimbo langu pikipiki nyingi, wala nyingine sikumbuki ziko wapi. Nikajua ukifanya empowerment kidogo tu watu wanakuwa wabunge. Sasa hiyo ndio genesis ya Join the Chain. Sasa nimetoka hapa, mimi nimeondoka hapa, nimekwenda nje. Nilivyokimbia nje, nimefika kule, msajili akatishia kufuta chama kwa sababu mkutano wa baraza kuu wa kikanuni ulikuwa hujafanyika. Mwenyekiti yuko jela. Katibu mkuu akaitisha kikao cha kamati kuu cha kidigitali. Na wakati huo tulikuwa na kesi ya kina Halima Mdee. Ilikuwa mahakama haiwezi kumove kwa sababu kulikuwa kuna maazimio ya baraza kuu lazima yafanyike. Yaani wachukuliwe hatua na baraza kuu ili turudi mahakamani, mahakama sasa iweze ku take off. Katibu mkuu akaitisha mkutano wa kidigitali. Mkutano wa kidigitali wa kamati kuu, akaanza kuelezea crisis tunaopitia. Katibu mkuu John Mnyika wakaunda kamati. Walipounda kamati ya kutafuta fedha, mimi nikapinga ule mkakati. Nikasema katibu mkuu, tukaunda kamati kwamba watu watafuta wadau mmoja mmoja, ile confidential donors. Nikasema tunakwama siku zote kwa sababu ya confidential donors, kwa sababu confidential donors ni mtu ana mahusiano na mimi. Yaani maana yake mimi kama sipo hawezi kumtrust nani? Lyenda. Kwa chama akiwezi kuwa kinaendelea kwa kuwa na confidential donors. Chama lazima kichukue pesa kwa wanachama wake kwa kutumia crowds. Kwa hiyo nikasema mimi naweza nikaanzisha movement. Wakasema tunakuteua kuwa mwenyekiti, na nafikiri katibu wangu alikuwa ni Catherine. Nikamwambia tengenezeni account. Mimi nikatengeneza network hiyo sasa katika nchi zote za nje. Nikaongea na watu wa Australia, nikaongea na watu wa Uingereza, nikamwambia jamani, kuna hitaji kule nyumbani. Chama kina hali mbaya, hali ni mbaya. Tunaomba tuanzishe vuguvugu. Ndio nikaliita Join the Chain kwamba jamani, your small change can make a big difference. Hatuhitaji mtu mmoja atupe milioni 100, ila tunahitaji Watu 100,000 watupe 1,000 moja, tuwe na milioni 100. Na hao watu hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Kwa hiyo ikawa inatakiwa capital seed kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu huku, sijui ni kompyuta, sijui ni kitu gani kitu gani. Na kipindi hiyo magari yameharibika ya chama. Magari ya chama yameharibika, katibu mkuu alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana. Magari ya chama yameharibika. Mimi nikaanza kufanya logistic na organization nikiwa nje na garage za huku Tanzania, watengeneze hao magari. Then I put my chest on. Alafu tutawalipa tutakapokuwa tuna collect. Na nikasema magari nchi nzima ya M4C yatengenezwe. Nikapata mpaka garage ambazo tayari walikuwa wanatengeneza magari. Nikawa mimi naweka sema tengenezeni hao magari. Put that bill on me. Lakini Join the Chain kuhakikisha kwamba italipa. Zikaanza hizo logistics na tukapata magari yote nchi nzima ingekuwa yatengenezwa. Tukaanza kufanya mobilization. Tukatafuta hela ikapatikana 20 million nafikiri ya kama seed fund, ikaja Tanzania huku. Ikaja Tanzania huku. Imekuja Tanzania, setup ikaanza. Mimi nikaset ile vision ya Join the Chain kwamba it's a digital campaign. Tukaanza kutengeneza mpaka mifumo ya namna gani tutakuwa tuna raise fund kwa watu wa nje. Nikasema target yetu nje tupate watu 30,000 ama 50,000. Tuwaingize, wa subscribe. Tuwe tunachukua dola 20 20 kwenye kila credit card yao. Na nikamwambia katibu mkuu, kama unaweza njoo Canada ama kufungua kampuni hapa is easy. Mimi na kampuni hapa, kama mnaweza, naweza nikaipa Chadema partnership, ama njooni mfungue kampuni ya Chadema. Hao watu wa nje huku waweze kuweka credit card zao zio zinachukuliwa dola 20 20 automatically. Anataka dola 200 atasaini pale. Nikasema lakini ikiwa nje ya nchi, alafu ile gateway ikawa labda iko Nigeria, huku Western huku wakiona gateway transaction inapitia Nigeria kunakuwa kuna shida. Tukatengeneza plan ya kuraise, tukasema tupate diaspora 20,000 watupe dola 50 50 kila mwezi. Tatu, hiyo ingekuwa ni karibu dola milioni 1. Ukichukua 20,000 ukaweka 50 inakuwa ni dola 200,000, ni dola milioni 1. Nikasema tukipata diaspora 20,000 wakatupa $50 kila mwezi ni dola milioni 1. Dola milioni 1 ni milioni 250 sasa hivi kwa Tanzania. Lakini ukipata diaspora 10,000 wakatoa dola 50 50, 10,000 ni dola karibu 500,000. You are talking about 1 point karibu 3 billion. Nikasema haya mambo yanawezekana, lakini yanahitaji energy, strategy na perseverance na kufanyika. Lakini watu walikuwa wanataka kadi nje. Mimi nikatengeneza mechanism mpaka ya kuwa una supply kadi hizi hadi hizi kadi ngumu hizi. Nikaweka ni station moja, nikasema itakuwa Florida kwa watu wa Marekani, na nyingine tutaweka katikati Europe kama ni Ubelgiji kwa watu wa Europe, kwamba kadi moja ukimuuzia mtu wa nje kwa dola 100, ukauzia watu ukafanya hiyo kazi kwa miaka mitatu mitano, ukauza kadi 50,000 kwa dola 100, you're talking about $5 million. $5 million, karibu bilioni 15 Tanzania. So mimi nikawa na vision hiyo. Tukaanza kusema kwamba lakini nyumbani tutafute watu milioni 1 ambao watasubscribe, watoe shilingi 1,000 moja kila mwezi, ni bilioni 1. Tukasema lakini hatuhitaji watu 100,000, kuna mtu atafanya commitment ya 100,000. Tukasema kwa hiyo magari yote ya M4C yatengenezwe, na msifate wanachama wetu tu, wafateni na wafuasi, hata watu wa CCM ambao wanataka kuona mabadiliko. Tukaanza sisi kusema tutatengeneza na Discord. Mkiwa mnajua watu wa crypto wanaweza kufahamu kusema kwamba tutakuwa na chatting na watu wanapata taarifa, sio kwenye WhatsApp group. Tutakuwa na special mechanism ya watu kuwa wanapata taarifa ya nini kinaendelea. Na mimi ningebuild vile vitu kama ningepata support ya kutosha. Ningeweza kubuild vile vitu kwa sababu I know how to think well. Najua namna ya kufikiria vizuri sana. Ile kitu ikaanza kuroll up. Sasa naombeni paybill number. Naombeni account ya number. Mimi nikawa na kesha kwenye social media. Mimi nilikuwa nalala Clubhouse. Nilikuwa na kesha Clubhouse kwa sababu Australia wakiamka inabidi niwe Clubhouse kuhamasisha. Japani, Australia wakilala, Japani wakiamka lazima niwe kwenye Clubhouse. Niko silali kabisa nahamasisha. Huyu Wenje tulikuwa naye huko Canada. Huyu labda kazi yake ilikuwa ni kupiga picha kwenye madaraja kwa sababu hajawahi kushughulika na kazi yote ya kimataifa ya kusaidia chama hiki.